Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy, ambapo asubuhi kabisa na mapema ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Hili bwana limefuatia siku ya jana alivyotangaza kwamba yuko single na ameachana na mpenzi wake ambaye amekuwa akidate naye kwa muda mrefu kidogo sasa hivi, takriban tokea mwaka jana mwezi wa 10, ambaye ni mwanadada mwenye asili ya kizungu ambaye anakwenda kwa jina la Brianna TZ. Sasa hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize bwana amebadilisha mambo baada ya kutangaza kwamba ameachana na mpenzi wake hapo jana usiku. Alitangaza akiwa ameandika kwamba yuko single na hawezi kuamini kama amerudi tena katika maisha yake yale awali kwamba yuko single. Watu wakawa wameisha speculate kwamba ameachana na mpenzi wake, lakini leo baada ya kuachia ngoma yake asubuhi kabisa, ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu, ni kwamba Harmonize bwana amebadilisha ujumbe. Na hiyo ni moja tena ya story nyingine ambayo imetrend zaidi huko mitandaoni kuhusiana na Harmonize kwamba amedai kwamba yeye hayuko single. So Harmonize bwana amekanusha kauli ambayo aliiweka hapo jana, ambapo jana alisema kwamba yuko single na watu wakawa wameshaelewa kwamba ameachana na Brianna, lakini leo ameachia ngoma yake ya Mwaka Wangu and then ameandika tena katika kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba I'm not single, tuheshimiane, yani yeye hayuko single. Sasa hiyo bwana imezungumziwa sana, imezungumzwa mno katika mitandao ya kijamii, huku kila mtu bwana amekuja ameweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ambayo ameizungumza tena. Ghafla amebadilisha kidogo mambo hapo Harmonize kwa kuandika kwamba hayuko single, ambapo watu wengi sana walisha notice kwamba alikuwa yuko single kwa sababu hata tulifuatilia mpaka katika page yake ya Instagram tukakuta kwamba kila mtu amemunfollow mwenzie. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana anampenda sana huyu Brianna kiasi kwamba kuna kipindi aliamua unfollow, aliwa unfollow watu wote. Akamfollow mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Brianna, lakini this time around Harmonize akaja akafollow watu kibao, akadai kwamba amerudi kufanya kazi tena na ametoka mapumzikoni, kwa sababu aliamua afanye vile awali ku unfollow kila mtu na kumfollow Brianna, kwa sababu alitaka tu kwanza achukue kama likizo afocus kwa mpenzi wake ambaye ni Brianna. Kwa hiyo sasa hivi ameamua tena kufollow watu wengine kibao, akiwa anamaanisha kwamba ameamua aendelee na maisha yake, yani issue ya kwamba of course, yani akiwa anamaanisha kwamba ameamua aendelee na kazi, kwa hiyo ile vacation au ile muda ule kidogo wa kupumzika na vitu vingine kama hivyo aliyojipatia kati yake na mpenzi wake ni kwamba umeisha. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea na kazi. So Harmonize bwana, baada ya hayo yote kutokea bwana, leo ameshangaza watu kwa kuposti katika kurasa wake wa Instagram kwamba I'm not single, tuheshimiane, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi. Na pia vile vile sio hivyo tu, amemfollow pia mpenzi wake na mpenzi wake pia amemfollow Harmonize. Mambo yamekuwa tofauti na yalivyokuwepo hapo jana. Sasa hii issue bwana, watu wameizungumzia balaa. Ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni. Kwa mfano Bongo Trending hapa amesema kwamba bwana, kumbe ile ilikuwa ni kiki na tayari wameisha followana hawa yeye na mpenzi wake. Ni kwamba Harmonize bwana kidogo amecheza na akili za watu hapa, tunaweza kusema hivyo. Kuna mtu mwingine tena hapa akasema bwana, huyu hapa Nick amesema kwamba bwana, kumbe Harmonize na mzungu wake ilikuwa ni kiki bwana, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Karimo Story akaja akasema kwamba bwana, hivi karibuni msanii Harmonize aliposti kwenye Insta story yake kuwa hayupo kwenye mahusiano tena na mrembo Brianna, ikaonyeshwa kama ni kila mmoja wao mpaka amemunfollow mwenzake. Sasa Harmonize amekanusha tena kuwa hayupo single na ameandika kwenye Insta story yake maneno haya hapo juu katika Insta story yake ameandika kwamba I'm not single, tuheshimiane. Weka maoni yako. Habari Trending yeye ameandika bwana, kumbe hawajaachana bwana hawa. Kuna mtu mwingine tena hapa akaja akaandika kwamba huyu hapa ni hii issue imepostiwa sehemu nyingi sana. Of course kuna page hapa ya Suma na yeye ameandika bwana Harmonize amekanusha kuwa single na wako sawa na mpenzi wake mzungu Brianna. Page nyingine tena hapa ameandika bwana, baada ya kuchukua headline siku ya jana kwa kuelezea kuwa yuko single hana mpenzi, mwanamuziki Harmonize ameibuka na kukanusha taarifa hizo ambazo zilienea kwa kasi sana siku ya jana. Kupitia Insta story yake, mkali huyo wa ngoma ya Teacher ameandika ujumbe na kukanusha taarifa hizo huku akitaka kuheshimiwa akiambatanisha na emoji ya kucheka.
Jambo ambalo limetafsiriwa kwamba ilikuwa ni kiki ya kutafuta kuongelewa siku ya jana. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa tena, Kari amerudi ameandika kwamba bwana, niliwaambia Harmonize anawachezea akili, hajaachwa. Ameandika hivyo hapo akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Lakini pia vile vile page nyingine hapa wameandika kwamba bwana, msanii wa Bongo Flava kutoka Konde Music Worldwide Harmonize amekanusha kuachana na mpenzi wake Brianna. Hapo jana zilikuwepo taarifa za mapenzi yao kuvunjika kufuatia hatua yake kufuta picha zote za Brianna Instagram na kumunfollow. Lakini I'm not single, naomba tuheshimiane. Ameandika hivyo tena leo kupitia ukurasa wake wa Insta story, ikiwa ni miezi mitatu tangu kuanza kwa mahusiano yake yeye na Brianna. Utakumbuka Harmonize aliweka wazi kuwa katika mahusiano na Brianna wakati akiwa kwenye tour yake huko nchini Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini hii story bwana haijaishia hapo, imepostiwa mpaka katika page ya Kenya, moja katika page kubwa sana huko Kenya za udaku, inaitwa Nairobi Gossip Club. Wameposti na kwenyewe pia wameandika kwamba bwana, Tanzanian singer Harmonize claim he's not single a day after saying he has ended his 3-month relationship with his Australian girlfriend Brianna. Wakiwa wanamaanisha kwamba mwimbaji wa Kitanzania Harmonize amesema kwamba hayuko single, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuzungumza na kuweka wazi kwamba amesitisha mahusiano yake ambayo yana miezi takriban mitatu na mwanadada mwenye asili ya Kiaustralia Brianna. Bwana, hapo sasa unakuwa umeshaelewa kwamba ni kiasi gani Harmonize bwana ameamua atrend kweli kweli siku mbili hizi tu kabla ya kuachia ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Dunia Yangu, ambapo ngoma hiyo bwana mpaka sasa hivi audio vision imeshaachiwa huko YouTube na inafanya vizuri kutokana na hii attention ambayo amefanikiwa Harmonize kuikamata ndani ya muda mchache tu, yani ndani ya siku mbili amehakikisha kwamba yeye ndiye anayezungumziwa na hakuna msanii mwingine yeyote ambaye anazungumziwa zaidi yake, na kutokana na hiyo issue ya yeye kuachana na mpenzi wake huyo Brianna. And then leo bwana ameamua aweke mambo sawa baada ya kuachia ngoma yake, ameweka mambo sawa kwamba yeye na Brianna bwana bado ni wapenzi, kwa sababu hata jana ile ile ni kwamba kila mtu alimunfollow mwenzie, lakini leo kila mtu kamfollow tena mwenzie. Kwa hiyo hizo ni drama za hali ya juu ambazo anazifanya Harmonize huko mitandaoni, yani ni balaa zito. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Ndio maana wanasema kwamba hii ni show business, yani mziki wa hapa Bongo ni show business, lazima ufanye vitu fulani ili upate publicity and then unaachia kazi zako zinaenda. Hivyo ndivyo business ya mziki inavyokuwa. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje swala hili? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.